Karibu tena kwenye tafakuri ya Kesha la Asubuhi. Ni siku nyingine tena, siku ambayo imekucha kwa uzuri. Mungu ametupa nguvu, tumeweza kuamka salama. Tuombe. Asante Yesu kwa sababu ya asubuhi ya leo. Ni asubuhi nyingine tena. Tunakushukuru kwa sababu neema yako pekee ndiyo ambayo imetufanya sisi kufikia hapa. Tunaomba toba pale ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako. Tunajua sisi ni wakosefu, lakini wewe unaweza kutufanya sisi kuwa kamilifu. Tunaomba muda huu tunapoenda kujifunza maandiko yako, tutie nguvu, Roho Mtakatifu akatufundishe sawa na mapenzi yako, katika jina la mwanao Yesu Kristo, amen. Somo la leo linasema wokovu mkamilifu kwa watoto wake. Somo la leo limejengeka katika kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa 24 na kisha mstari wa 25. Maandiko yanasema, bali yeye kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Msikilizaji, kila uwezekano umefanywa kwa ajili ya udhaifu wetu. Kila shemu imetolewa kwetu ili kuja kwa Kristo. Kristo aliutoa mwili wake uliovunjika ili kuununua tena urithi wa Mungu, ili kumpatia mwanadamu fursa nyingine. Kristo Yesu aliitetea jamii iliyopotea kwa maisha yake yasiyo na doa, utii wake na kifo chake katika msalaba wa Kalvari. Na sasa kapteni wa wokovu wetu hutuombea, na si kama mwombaji tu, bali kama mshindi anayedai ushindi wake. Sadaka yake imekamilika, na kama mwombezi wetu anatekeleza kazi yake aliyojipatia mwenyewe, akiwa ameshikilia mbele za Mungu chetezo chenye ustahilifu wake usio na doa na sala zilizojawa harufu nzuri ya manukato ya haki yake. Haya hupanda juu kwa Mungu kama harufu nzuri sana. Sadaka inakubalika kabisa na msamaha huondoa makosa yote. Yesu Kristo anajitoa kuwa mbadala na mdhamini wetu na hampuuzii yeyote. Yeye ambaye kupitia upatanisho wake mwenyewe alitoa kwa ajili ya mwanadamu hazina isiyo na kikomo ya uwezo wa kimaadili. Hatashindwa kutumia uwezo huu kwa niaba yetu. Tunaweza kuzipeleka dhambi na huzuni zetu miguuni pake kwa kuwa anatupenda. Kila mwonekano wake na neno lake hutuita ili kumwamini. Ataunda na kufinyanga tabia zetu kulingana na mapenzi yake mwenyewe. Katika nguvu zote za shetani hakuna uwezo wa kuishinda nafsi hata moja ambayo kwa imani sahili inajiachilia kwa Kristo Yesu. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 40 na ule mstari wa 29. Na kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi hiki cha Kesha la Asubuhi asubuhi hii ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuleta kipindi hiki, jina langu mimi naitwa Prince E. Nikutakia usikivu mzuri na Mungu akuachilie baraka asubuhi hii unapoamka kwenda kuyatimiza majukumu yako ya kila siku. Nikualike sasa, kama bado hujawa mwanafamilia wa JHOPE Media, basi subscribe hapo sasa chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa na vipindi vyote vinavyokuwa vikiruka kila siku ya Mungu, kwani kila siku tunajitahidi kuwa bora kuliko jana. Bye bye.